Light and Life Radio 107.3.
Okay, unataka majina ya official ama majina ya kikazi?
Nataka majina yote kwanza, alafu tutakuwa tunarejelea jina yako sasa ya kikazi.
Okay, majina yangu rasmi ni Douglas Neondo Maumo.
Douglas Niondo Maumo. Kutoka sehemu gani?
Yeah. Kakamega.
Kakamega.
Yeah.
Kakamega ni kubwa.
Ehe.
Ehe.
Kakamega Butere, Butere ya.
Butere.
Yeah.
Okay.
Unajua huko?
Najua Butere. Lakini hiyo jina yako ni Greek.
Oi. Eh. Ati Greek.
Ni Greek name. Eh?
Oe.
Ni Douglas tu nakumbuka.
Douglas.
Haya. Sasa jina yako ya sanaa ni ipi?
O, jina ya usanii.
Mhm.
Okay, hapo. Okay, jina ya usanii ni MULUNJE 037, eh?
MULUNJE 037.
Yeah.
Sasa tutataka kujua mbona MULUNJE 037?
Oh, mnataka kujua mbona MULUNJE?
Mbona MULUNJE 037?
So, MULUNJE inamaanisha mimi ni msee anatoka kule Western.
Aha. Mhm.
Maybe comedy zangu zina reflect sana.
Aha.
And then ukikuja 037, juu mostly ukiambia msee mi najiita MULUNJE, anakwambia MULUNJE.
Mhm. Yeah. Aha.
MULUNJE wa wapi?
Aha.
Umejua Western ni kubwa.
Yeah.
So nikikwambia MULUNJE 037, 37 yenyewe inajiakilisha Kakamega.
Mhm.
Yani icon from Kakamega, eh?
Kakamega yenyewe. Icon from Kakamega.
Eh.
Kakamega Massive.
Kakamega massive, eh?
Anafahamika kama vile MULUNJE hapo hivyo, msikia anatoka maeneo ni ya Kakamega. Nakwambia we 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 we. MULUNJE, nataka tuzidi kuongea.
Yes. Yeah.
Haya, so MULUNJE, unajihusisha na shughuli gani hizo ambazo ni za sanaa?
Oh. Okay, saizi venye nimekwambia mi naitwa MULUNJE.
Mhm.
Okay, aka umejua sijafanya introduction yote, bro.
Mhm. Oh, bado hujamaliza introduction.
Sijamaliza.
Haya basi, maliza.
Okay, najiita MULUNJE 037 aka ule boy anapeana mimba kwa bei rahisi, eh?
Mhm. Acha nini?
Boy anapeana mimba kwa bei rahisi, eh? Hey.
Haya, haya basi. Aha.
Sasa tunaweza endelea kutoka hapo.
Tuendelee sasa.
Umeridhika na intro?
Nimeridhika na intro.
Okay. Okay, najihusisha maybe naweza sema mimi ni one of upcoming comedian, Kenya comedian, niko kwa hiyo industry.
Mhm. Mhm.
Mazee tunajaribu.
Okay, umekuwa kwa industry for how long? Ulianza mwaka upi?
Okay. Okay, talent kuwa nayo, nilizaliwa nayo, so it is almost 24 years nikiwa na hiyo talent.
Mhm. Kwa hivyo talent imekuwa na wewe kuanzia uzaliwe.
Talent imekuwa na mimi, yeah.
Okay.
So, lakini kuikuja kuileta saa field, eh?
Mhm. Yeah.
Nimeitumia shule, nimeitumia pale ya college.
Mhm. Mhm.
Sasa kuileta field in the last 5 months, eh?
Mhm. Okay.
Yeah, ndo nimepata maybe kupata uwezo wa kuwa sasa na YouTube channel, kuonyesha uchezaji wangu hapo kwa uwanja, na ndo bado tunaomba support yenu mazee, ndo maybe tufike malengo, eh?
Mm. Mhm. Aha. Mhm. Haya basi. Sasa nataka uambie kwanza ni nini unafanya YouTube.
Eh. Okay, YouTube na kuna vitu mbili nafanya pale YouTube.
Yeah.
Oh.
Okay.
Number one, I do general comedy, fans clip, eh?
Mhm. Mhm.
Fans clip.
Okay.
Number two, mimi ni msee na run blind dating show, eh?
Mhm. Oh, blind dates.
Blind dating, eh? Do you understand, eh?
Okay. I understand blind dating.
Yeah.
Blind ni kipofu.
Blind ni kipofu.
Kwa hivyo date yenu ni ya vipofu.
Si ati ni ya vipofu, hapana.
Ehe.
Haimaanishi hivyo.
Okay.
Unaelewa aje vijana?
Unajua si mimi, kuna mtu anakuwa anajiuliza hiyo swali.
Eh,
Nasikia blind date. So unajua siwezi weka akili yangu niko faster na kuna mtu aelewe vizuri. Ndio nataka tuingie deep. Mtu aweze kuelewa mbona anasema blind date. Unajua blind date ni mtu haoni.
okay.
Unaona?
Okay.
Ehe, ehe.
So nikisema hivi blind date namaanishaje wewe ndugu yangu?
Mhm. Mhm.
Namaanisha maybe wewe, acha nitumie example wewe.
Mimi sasa.
Eh, uko single.
Okay. Mhm.
Maybe ulikuwa in a relation, due to some reason uka break up na ukaamua, ah, hii relation mazee siwezi, haikaliki.
Mhm. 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 Okay.
Ukaamua ukae single.
Mhm.
Hapo umekuwa tu single since uzaliwe.
Mhm.
Unasikianga tu mambo na relation na kuna maybe dem pahali, eh?
Mhm. Mm.
Tukisema dem unaelewa, usimeze mate, bro.
Yeah.
So nikisema dem najua unaelewa.
Yeah.
So Ule demu ako single, we uko single. So nilileta platform ya kuwa connect pamoja.
Okay.
So nawaleta pamoja, mna share mazee. Demu anakuambia mi nataka boy mtangazaji, eh? Anakuambia mtangazaji wa TV, wewe ukikuja wewe ni wa radio.
Unatemwa.
Unatemwa, eh?
Hakuna nafasi yako hapa.
Hakuna nafasi yako hapa. So pia we boy uko na nafasi pia ya kusema nataka demu anakaa hivi. Juu maybe ulikuwa in relation, utaniambia mazee, utasema nataka demu anakaa hivi, mtu maybe unataka kuoa sasa, umechoka na relation.
Okay.
Unataka mtu responsible, mtu respected, eh?
Yeah.
Unataka kuoa. So unataka mtu quality za wife, eh?
Okay.
So pia demu atakuwa hivyo, maybe pia anataka kuoa. So anataka kuoleka, eh? So unapata quality zenu zikiingiana, probably mnapata mnaenda mnaenda mnaenda.
Sasa tuseme quality imeingiana.
Ehe.
Nataka God fearing man. Sababu sasa ni msichana anaongea.
Ehe.
God fearing, hardworking.
We ni msichana.
For example sasa, mimi nakupea example.
Ai bro, example yako hii, si ungejifanya mwanaume basi.
Haya basi, mimi kama mwanaume niseme nataka dem anakaa hivi na hivi na hivi na hivi.
We ni boy. Yeah. Yes.
Yaani nipeane hizo ma requirements venye nataka akue.
Yeah.
Maybe God fearing, hardworking, nini, alafu nikifunguliwa macho nikiona sura natoroka.
Yeah.
Hapo umejipata kwa hiyo situation.
Nimepata mingi, eh? Actually hata kuna boy, eh? Alitoka Nakuru akakuja hapa Kericho kufanya show, eh? So huyo boy alikuwa ameniambia by the way anataka dem pia ako na pesa.
Hakuna pesa.
So mi nikapata madam fulani alikuwa anauza ni agent wa Telecom, eh? So wakati nilitaka kuwa connect masee, wakaongea wakaongea, sasa ya kuwafungua macho, eh? Hey, chali anasema we, mimi siwezi date mtu wa Telecom, anataka sponsor.
Ziwi.
So chali akaruka. So sometime hizo show, sometime it went right, sometime it went wrong.
Wrong.
So tunakubali juu mimi yangu ni kutafuta. So usipoona huyu mtu akufai, eh, haina haja tulazimishe na mbele iharibike.
Kwa hivyo niulize swali.
Yes.
Unajua kuna, okay, ikifikia ni vitu vya YouTube.
Yes.
Tumeona ndio, unaona kitu inakaa genuine kabisa.
Yeah.
Lakini unapata kumbe vitu vingine viko scripted. Like mtu unaandika kitu ndio unaiweka, unaiexecute kwa YouTube. So yako ni real ama kuna wakati unakosa watu unasema, ah, man, biashara lazima iendelee, wacha ni script.
Oh, hey. So mwanzo si nimekwambia pia napiga general comedy fun clips, eh?
Okay.
Namba 2 nikakwambia nafanya hii blind dating. Why niingie kwa general comedy? Ile time bado nangoja. So at least per week naweza ama hata a month naweza pata blind dating mbili.
Mbili.
But in reality we do it in reality for form.
Okay.
Ndo channel isikae boring, niliamua nikakuja hapo na comedy.
Comedy. Okay.
So customer wangu ama wale audience wangu wanaendeleanga kuwatch comedy wakingoja blind, yeah.
Blind. Okay, haya basi, anaitwa MULUNJE hapo hivi ndani ya studio ya masafa 107.3 Radio Light and Life Changing Life. Jina langu ni Ezekiel OMBATI. Labda uko na swali unataka kumuuliza, sasa wakati ndio huu. Unaweza ukanipigia simu ama pia utume ujumbe 0725606060 ama 0725606060. Useme na mimi uniambie unataka kujua nini kutoka kwake MULUNJE. Kama uko na swali pia tuma ujumbe na pia unipigie simu uweze kumuuliza moja kwa moja. MULUNJE tuko naye hapa hivi, atakuwa anajibu maswali. Kwa hivyo wakati ni wako, nitumie ujumbe. Wacha nirudie nambari kwa mara ya mwisho, 0725606060, 0725606060 ndio nambari yangu ya studio hapa hivi. Kipindi ni Kipenda na Imani. Jina langu ni Ezekiel OMBATI. Tukue pamoja hadi tamati. Tutakuwa tunarejea muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa acha nikuchezee kibao chake Good Luck Gosbert ambacho kilikuwa kimerequestiwa na mmoja wa mashabiki, inaitwa Hauwezi Kushindana, alafu nitakuwa narejea muda usiokuwa mrefu. Zidi kusikiza 107.3 Radio Light and Life, Changing Lives.